Miundombinu ya elimu, miradi ya maji mingine inaendelea, lakini pia kuna ujenzi barabara, uboreshaji wa barabara zetu, TUWASA wanafanya hivyo. Kwa hiyo kuna fedha zipo zinafanya kazi na miradi inatekelezwa. Ombi langu la kila siku kwenu ni kwamba kila mmoja wetu kwa nafasi yake tusimamie hii miradi ili iweze kwanza kuwa endelevu, lakini kwa muda huo ambao serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuwanufaisha wanatunduru, basi waweze kuona manufaa ya hii miradi kuja katika maeneo yao. Miradi ya maji, na bahati nzuri wilaya ya Tunduru ina vyanzo vizuri sana vya maji vya kupigia mfano. Kwa hiyo tuendelee kuisimamia na kuhakikisha kwamba tunaifahamu kama iko kwenye maeneo yetu. Si vema sana na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili mimi nimekuwa nalisema sehemu zote ninazokwenda kwamba kama mradi upo kwenye kata yako, tunategemea kwamba Mheshimiwa diwani ufahamu zaidi kuliko hata mkurugenzi ambaye yupo huko halmashauri. Kwa hiyo naomba tujihusishe sana. Kama kuna mtaalamu anayezuia usiufahamu au anakuwekea pingamizi ili usiufahamu, atakuwa anafanya kosa, na kama kweli hiyo kitu ipo, inapaswa tumuelekeze kwamba sio maelekezo ya serikali. Ile miradi inapokuja inawahusisha viongozi wote kuifahamu na kuisimamia ili mwisho wa siku iwe na manufaa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo waheshimiwa, tunaomba sana huo ushirikiano.
Nataka niwajulishe mapokezi ya pesa katika halmashauri ya Tunduru. Mapokezi ya pesa na utekelezaji wa miradi inayoendelea. Waheshimiwa wajumbe wenzangu, halmashauri yetu inaweza kupokea na kukusanya jumla ya shilingi bilioni 50.4 sawa na asilimia 117.8 ya makisio ya matumizi mbalimbali yakiwemo upimaji, ulipaji wa mishahara, matumizi mengine. Mheshimiwa wajumbe, lakini pia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo fedha za mapato ya ndani shilingi bilioni 6.4 sawa na asilimia 114 ya makisio yake kufikia Juni 30, 2024. Ndugu wajumbe, lakini pia pongezi nyingi kwa wataalamu wetu wa halmashauri ya Tunduru kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya na kufikia kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa fedha zetu iliyogharimu jumla ya shilingi bilioni 2.56. Lakini pia waheshimiwa wajumbe wenzangu, aidha serikali kuu imeleta fedha zaidi ya shilingi bilioni 4.35 katika kipindi cha robo ya nne ambazo zinajenga miundombinu mbalimbali kwenye shule 6 za msingi na 8 za sekondari inayowezesha kuongeza idadi ya wanafunzi na kidato cha tano ikiwa ni pamoja na kuongeza shule 3 za kidato cha tano. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na ndugu wenzangu, wakati ambazo ni Nakapanya, Mchoteka na Tuwemacho. Lakini pia waheshimiwa wajumbe, mwaka 2023/24 halmashauri yetu imepata mafanikio makubwa sana kwenye sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupata hati safi ya hesabu zake za mwaka 2022/23, kushiriki na kutoa salamu kwenye kikao cha kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC, kuwezesha timu ya halmashauri ya wataalamu kushiriki mashindano ya senta na kuwezesha waheshimiwa madiwani kufanya ziara ya mafunzo huko mkoani Mtwara na Mbeya kwenye maonyesho ya Nane Nane. Mafunzo huko Mtwara na kwenye Nane Nane ambayo tushapanga bajeti zetu, na ili tuwapongeze wataalamu wa mkurugenzi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya na kubali bajeti ipite na sisi tumeweza kushiriki katika ziara hizo. Lakini pia niwaombe waheshimiwa wenzangu wote wataalamu wetu tuliopo hapa pamoja na viongozi wa chama na serikali ngazi ya wilaya tuliopo hapa kuendeleza mshikamano uliopo kati yetu ili kuiwezesha halmashauri yetu kusonga mbele kimaendeleo. Waheshimiwa wajumbe wenzangu, Wajumbe wa baraza hili na pamoja na wajumbe wa baraza hili, mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na waombeni sana wajumbe wa baraza hili na wananchi wote kiujumla kushiriki uchaguzi huu utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ili kushiriki uchaguzi huu ni lazima kujiandikisha, hivyo nawasisitiza wote kushiriki mchakato mzima wa uchaguzi kuanzia uandikishaji, kampeni na uchaguzi wenyewe. Nawahakikishia timu ya uchaguzi ya halmashauri na serikali kwa ujumla imejipanga kuhakikisha uchaguzi wetu unafanyika kwa mafanikio makubwa. Hii kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa katika kuhakikisha wananchi wa halmashauri ya Tunduru wanapata huduma bora za afya, elimu, barabara, maji, maendeleo na maendeleo mengine kwa ujumla. Mheshimiwa wajumbe, tunamshukuru kwa kutembelea wilayani kwetu Tunduru na kufungua soko letu la madini ambalo litaleta faida kubwa kwa Wanatunduru. Ndugu wajumbe, soko mmejionea na soko linapendeza na wafanyabiashara wameshaanza kuingia. Tuendelee kumpongeza mwekezaji kwa kazi kubwa ambazo ameifanya na kuhakikisha leo Tunduru inang'ara. Na sisi kama madiwani tuunge mkono kwa juhudi za mwekezaji ambazo amezifanya, basi siku nyingine tuweze kumpa siku nyingine aweze kuwekeza kama alivyowekeza katika soko la madini. Aidha, nachukua nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wote, chama na serikali, ngazi ya mkoa na wilaya, na ushirikiano wanaopatia halmashauri yetu ya wilaya ya Tunduru kuhakikisha inapata maendeleo. Ndugu wajumbe, kwa kuwa ni mkutano wetu wa kumaliza mwaka, na washukuru waheshimiwa madiwani wote kwa utekelezaji na usimamizi mzuri wa shughuli za maendeleo zilizotekelezwa na usimamizi mzuri wa kamati za kudumu za halmashauri, na wanatakia kuendelea kutekeleza ipasavyo majukumu yao kwenye kamati zinazoundwa mwishoni wa baraza hili. Baada ya hotuba hii, nachukua sasa nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa madiwani wote kwa muda wote ambao tumekaa na kusubiri siku ya leo, na mafanikio makubwa yanakuja kuonekana. Niwapongeze kwa kazi kubwa ambazo mmezifanya na kuhakikisha halmashauri yetu ya wilaya ya Tunduru inasonga mbele. Lakini kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo amefanya ndani ya wilaya yetu halmashauri kwa ujumla na kuja kulala wilayani Tunduru. Lazima tumpongeze Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Hajawahi kutokea mama yetu akalala Tunduru tena kaondoka siku ya pili tena saa 5 saa 6. Lazima tumpigie makofi mengi sana.